Ni juhudi za wasamaria wema wakikata gari na wengine wakipakua mbao kwa kushirikiana na jeshi la polisi kujaribu kuokoa mwili wa aliyebanwa katika gari kwa masaa kadhaa na kusababisha msongamano wa magari, ambapo baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo wamesema bado kuna changamoto ya upungufu wa vifaa vya uokoaji barabarani.
Tatizo pale kutoka kwa sababu amebanwa vibaya. Kwa sababu pale tumejitahidi sana, tumevunja vunja, alikuwa ndani kabisa huko. Na kwanza tumemkuta na hema kabisa mzima. Tulipofika mara ya kwanza kabisa alikuwa mzima. Tukajitahidi huku na huku mpaka akawa amepoteza ni maisha pale.
Na gari kwa nataka overtake. Hii gari ilivyo overtake, basi huyu jamaa akabidi apunguze kidogo. Alivyopunguza huyu akaona ataigonga ile basi kwa nyuma, ikabidi amkwepe kama kidogo hivi. Baada ya kumkwepa ikabidi aingie kwa akakutana na basi na hii lori, ndio kakutana uso kwa uso.
Nao wakazi wa eneo la Lukole Mikese wamelalamikia eneo hilo kutokea matukio mengi ya ajali za mara kwa mara kutokana na mteremko mkali na kuomba kuwekwa kwa alama maalum ili kupunguza matukio ya ajali zisizo za lazima.
Kwa hiyo maeneo isipokuwa makini kwa watembeaji wa miguu, aidha pikipiki, aidha kwa madereva, ndio ajali huwa zinatokea, sababu hakuna vitu vyote vinaashiria kwamba maeneo haya ili madereva ambao katika maeneo wao wanatembea ambaye sio kwa mwendo kasi.
Naye mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro, Boniface Mbao, amesema chanzo cha ajali hiyo ni lori lililosheheni saruji likitokea jijini Dar es Salaam kujaribu kupita gari jingine bila tahadhari na kusababisha ajali ya uso kwa uso na lori jingine lililosheheni mbao likitokea Iringa, ambapo jitihada mbalimbali zimefanyika katika kusaidia waliobanwa katika ajali hiyo na wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu.
Ilikuwa inataka kulipita gari jingine ambalo lilikuwa mbele yake, yani bila kupata tahadhari, na baadaye ilisababisha ajali ya kugongana uso kwa uso na gari jingine.